Kutoka Kipepeo Digital. Swali langu ni kwamba nilisikia mwanasiasa mmoja anasema kwenye kipengele cha sheria za uchaguzi kwamba kuna sehemu imeandikwa kwamba msimamizi akivuruga uchaguzi hatoshtakiwa. Sasa nyinyi kabla mjaingia kwenye uchaguzi au hamtoingia, hicho kipengele kikoje? Labda mkija kimeondolewa au mnaingia ingia vipi? Asante.
Asante, karibu dada.
Asante. Mimi naitwa Elizabeth. Na swali moja, umezungumzia kuhusiana na maboresho kwenye mfumo wa uchaguzi kama nimekupata vizuri. Hivi karibuni Chadema walizungumzia kuhusiana, wao wana kauli mbiu ya no reform no election, na waliomba kushirikiana na vyama mbalimbali vya siasa, wakasema wataomba vyama vya siasa mshiriki kwenye hayo mapambano yao ya kudai mfumo mzima wa uchaguzi. Nataka kufahamu kama ACT Wazalendo mko tayari kushirikiana na Chadema au umeshapata hilo ombi la kuomba kushirikiana nao na mko tayari kushirikiana nao kwenye hiyo kauli mbiu yao?
Asante, karibu katibu mkuu, karibu.
Asante. Tuanze na swali la kwanza juu ya ushiriki. Lini tutatamka na kamati ya uongozi ina composition gani? Ukisoma hoja yetu ya kwanza kwenye maazimio, unaona kitu muhimu pale ni kipaumbele, priority, kwamba halmashauri kuu ilitafakari kipaumbele chetu kwa sasa ni kipi, na ikaelekeza kwamba kipaumbele cha ACT Wazalendo hivi sasa kiwe ni kupigania mageuzi katika mfumo wa uchaguzi nchini Tanzania. Na tumeweka tayari mkakati wa mapambano yetu, na kwa sababu halmashauri kuu huwezi kuita mara zote, wameachiwa viongozi wakuu kwa kufanya tathmini ya harakati yetu, ndipo tutatoa tamko la kushiriki ama kutoshiriki. Na hao viongozi wajumbe wa kamati ya uongozi ni viongozi wakuu wote, kuanzia kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyeviti upande wa bara na Zanzibar, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu, mwanasheria mkuu wa chama, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Hawa ndio wajumbe wa kamati ya uongozi. Na ni lini, wakati gani tuendelee kuvuta subira, kwa sababu kipaumbele chetu kwa sasa ni kupigania mageuzi. La pili, kwa kipepeo kuhusu hali yapi, wakati mwingine huwa na sita baadhi ya watu kuwajibu kwa sababu naona wana porojo, na porojo wakati mwingine zinalenga kutoa kwenye reli, lakini hili alilolisema linahitaji kuelezwa vizuri sana, na halmashauri kuu ilijadili huo muktadha, kwa sababu wanaosema sio yeye peke yake, wako wengi. Kwa hiyo hapa tulipojifungia pia tulijadiliana hilo. Tujiulize swali la msingi sana. CCM kama chama cha siasa kipo? Hilo swali tulifanyia hapa uchambuzi wa kina na tukafikia hitimisho kwamba CCM sio chama cha siasa tena, kwa sababu sifa ya chama cha siasa ni lazima kiwe na uwezo wa kuleta ushindani. CCM hii ya sasa sio ile tuliokuwa tunaijua zamani, ambayo kwenye baadhi ya maeneo kweli ulikuwa unashindana nayo. Kuna maeneo CCM ni dhaifu sana, kuna maeneo unaona unashindana nayo. Ile CCM haipo kwa mujibu wa halmashauri kuu. Na kwa hiyo sisi sasa hatupambani na CCM. Sisi sasa tunapambana na dola. Na hili liliwekwa vizuri sana kwa mujibu wa uchambuzi wa halmashauri kuu ya ACT Wazalendo. Utofauti wa zamani na sasa ni kama ifuatavyo. Zamani CCM ilikuwa inatumia dola ili kuweza kuiba uchaguzi. Ndio hali ya zamani. Hali ya sasa haipo hivyo.
Hali ya sasa ni dola linaitumia CCM kuiba uchaguzi. Mimi ninawahakikishia, na nyi waandishi mnasambaa nchi nzima, CCM hata wao wenyewe kwenye baadhi ya maeneo hawajui uchaguzi uliibwaje. Wanaweza wakajua kulikuwa na kura hizi mbili tatu, wanaweza wakajua hili ama lile, lakini hawajui. Na ushahidi wa hilo, huwezi kusikia siku hizi uchaguzi unashangiliwa. Yaani unapata asilimia, yani dola inaipa CCM asilimia, hata wenyewe wanashangaa. Asilimia 99.1 umeipata vipi? Umeipata wapi? Wenyewe hawajui. Kwa hiyo ndugu Hapi akisema kwamba dola liwashughulikie, sisi tayari tunajua adui yetu tunayepambana naye, atayekuwa anapanga kutushughulikia na sisi tunajipanga kukabiliana naye ni dola. Kwa hiyo wao kusema ni kupoteza muda tu. Sisi tushamjua adui yetu ni nani na tushaweka mikakati ya kumkabili adui yetu. Sisi kwa muda mwingi increasingly tutakuwa tunapoteza focus kujadiliana na CCM kwa sababu sio target halisi ya harakati zetu na sio adui yetu hasa ambaye tunapaswa kumkabili. Kwa hiyo nimempa air time kidogo hapo bwana Hapi. Alafu kipepeo, msimamo kwenye sheria kutoshtakiwa bado ipo kama ilivyo, na sisi tunapambana itoke, kwa sababu wewe kama unajiamini, uko safi, utatenda haki, kwa nini hautaki kushtakiwa? Kwa nini uweke kifungu kwenye sheria kusema kwamba watendaji wa tume wanapata kinga? Hiyo ni kinga ya kuchinja, hiyo ni kinga ya kuua, hiyo ni kinga ya wizi, na duniani kote mwizi hapaswi kuwa na kinga. Kwa hiyo hayo mapambano tutayafanya kuhakikisha watendaji wa tume wanawajibika kwa vitendo vyao walivyovifanya. Elizabeth, mashirikiano nadhani ACT tumeweka vizuri kabisa. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, tuliketi kamati ya uongozi kutoa msimamo wa awali, na tukasema hatuutambui uchaguzi wa serikali za mitaa, na tukasema kwamba tutashirikiana na wenzetu, na tukaelekezwa watendaji tuviandikie vyama mbalimbali. Kwa hiyo sisi ndani ya ile wiki ya kwanza kabisa ile tulikuwa tayari tumeshaviandikia vyama mbalimbali kwamba jamani, tuje mezani. Kwanza tunahitaji tamko la pamoja, sababu kila baadhi ya vyama vimeshatoa matamko vya kwamba ule uchaguzi ulikuwa haramu, lakini tunahitaji kauli ya pamoja, tukae meza moja, tutoe tamko kwamba ule haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi na hatukubaliani nao. Sauti ya pamoja inakuwa na kishindo kikubwa zaidi. Moja ya vyama hivyo tulivyoviandikia ni Chadema, na Chadema tumekuwa tukiendelea nayo kufanya mawasiliano mbalimbali, na kama ambavyo mnashuhudia pia ni kwamba tayari kuna mazungumzo mbalimbali yanaendelea baina ya viongozi. Ndio maana nikaweka msimamo pale mwanzoni kwamba ukishakuwa kwenye siasa, vyama vyote vile vinakuwa vinashindana. Mnashindana kwa sera, mnashindana kwa mikakati, mnashindana kwa mbinu. Kwa hiyo huo ushindani huo huwa unaleta migongano, huwa unaleta tofauti ndogo ndogo, na haziwezi kuisha kwa sababu haya ni mashindano. Ziko tofauti za kihistoria, ziko tofauti ambazo zinasababishwa na ushindani. Tunachosema ACT Wazalendo, hatutokubali hizo tofauti ndogo ndogo hizo zinazosababishwa na ushindani wetu katika siasa zitugawanye, tuache wajibu mkubwa wa kupigania mageuzi. Kwa hiyo sisi tuliwaandikia na wameonyesha utayari, tumeanza kukutana. Kwa sasa ni hatua za mapema sana kusema umekutana na chama gani, mmejadiliana nini, Na mna mkakati gani wa pamoja? Kwa hiyo waandishi, naanza kuona vidole. Kwa kweli mazungumzo yana nidhamu zake. Ukianza katika hatua za mapema kusema mmekubaliana nini, mmejadiliana nini, mmefikia jambo gani, jambo ambalo tumekubaliana kwamba haya mazungumzo hakuna siri kusema tumekutana. Ndio maana hata picha zimetoka kwamba tumekutana ili dola lijue tuko tayari kushikamana na wenzetu. Sasa mnashikamana kwenye maeneo gani? Nani ana msimamo gani? Kwenye kanuni za mazungumzo hayo mambo yote yanawekwa wapi? Mezani. ACT Wazalendo mnakwenda na fikra zenu, Chadema wanaleta fikra zao, na vyama vingine vitaleta fikra zao, alafu mnatoka na msimamo wa pamoja. Naam.
Asante, nilisema maswali matatu nikatoa la moja la nyongeza. Haya, kwa heshima nitoe moja la mwisho kwa dada.
Asante katibu, umejibu vizuri, lakini kama sijaelewa vizuri kuhusiana na swali langu hilo hilo kwenye muundo wa ushirikiano, kuna mawili. Kuna ushirikiano imeelezwa vizuri moja, kuna ushirikiano ambao pia ninyi mliomba vyama vingine na Chadema wakiwamo, lakini pia Chadema nao waliwaomba kushirikiana kwenye hiyo no reform no election. Kumbuka ni mambo mawili tofauti, uchaguzi mkuu, lakini kwenye hizo harakati za kudai mfumo wa uchaguzi. Mna neno gani kwa Chadema kuhusiana na hiyo kudai mfumo wa uchaguzi ya no reform no election?
Nadhani ukisoma statement yetu iko very clear kwamba kipaumbele chetu kwa sasa ni kupigania mageuzi ya msingi. Kwa hiyo sasa unapokwenda kwa vyama vingine, mnakaa chini, mnaona mambo gani mnafanana, mambo gani mnatofautiana katika mikakati yenu na mwelekeo wenu. Hilo unaoniuliza ni kana kwamba sasa tushakuja kwenye meza, kwa sababu mkiwa katika mazungumzo wale watakuja, hawatasema, watakuambieni mpaka blueprint, inaitwa kwa Kiingereza blueprint, yani hatua kwa hatua nini unataka kufanya. Ndio inavyokuwa. Unashiba kumsikiliza mwenzako na we unaleta blueprint yako, ramani yako, mnachanganya, mnakuwa na ramani ya pamoja. Hilo swali unaoniuliza lina preempt yale yanayopaswa kufanyika kwenye mazungumzo. Kwa sasa tu itoshe kwamba hivi vyama viko tayari kushirikiana.
Viko vingapi?
Vyama tulivyoviandikia, kwa sababu tunashauriana nalo, hilo sio jambo la faragha. Tumewaandikia NCCR Mageuzi, tumewaandikia ADC, Chama cha Wananchi CUF. Hivi ni vyama tumeviandikia pamoja na Chadema kama nilivyosema. Na nini kinaendelea? Mazungumzo gani yamefanyika na chama gani? Chama gani kimeonesha utayari? Kwa leo sio wakati wake. Turidhike, haya mambo ni hatua kwa hatua. Asanteni sana, nawashukuruni sana.